Tuelekee kaunti namba 34 ambapo hali ya taharuki imetanda katika mji wa Isinya huko Kajiado baada ya makundi mawili ya waendeshaji bodaboda kuzozana. Kulingana na kamanda wa polisi huko Isinya, Simon Lokitari, anasema vurugu hiyo ilianza baada ya mhudumu mmoja wa bodaboda kuzozana na abiria baada ya kukataa kumrejeshea shilingi 300 ambazo alikuwa ametuma kimakosa baada ya kubebwa.
Kulikuwa na conflict baina ya bodaboda wa Masai and other non-locals. Walikosana pale kwa stage D ambaye ilikuwa ni kuhusu mambo mzee alibebwa na akatuma pesa mara mbili. Wakati alikuja kutafuta hiyo pesa yake ile ilienda extra, wakaanza vita hapo. So as at now, jana we contained the conflict yesterday, and yesterday we had one injury and two motorbikes were burnt yesterday. Then today we have not received any report for any injury, and we have a report that two motorbikes again were burnt along the highway, along Namanga Highway.
Mimi ninaomba tu wakazi wa Isinya pande zote mbili, to reason, wakuje pamoja, waache hii mambo ya, kwa sababu hii vita sisi wote tunaishi hapa hii town. Hii town yetu sisi wote, na tumeishi miaka na miaka na miaka nenda rudi bila furugu.